24. Biblia inasema Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Leo ni tarehe ya kwanza ya mwezi Januari mwaka 22. Umeazimia kufanya nini? Naomba nikupatie kwa dakika moja, hasa wasanii waimbaji wa Injili. Nisijue mwaka huu umejiandaa kutoa video. Niko tayari kumrekodia kila mtu na kumtengenezea channel ya YouTube msanii mmoja kila mwezi. Mmejiandaa kufanya nini? Kila mmoja mwaka huu, inua mikono yako juu, mwambie Baba, niko tayari unifanikishe. Umesema nitakavyoazimia ndivyo itakavyotokea. Baba, tunapokea neema ya kufanikiwa sawa sawa na neno lako. Kufanikiwa, tumepanga kununua viwanja, kufungua biashara mpya, kufungua supermarket. Jehova, mwaka huu tumepanga kustawi, kufunga ndoa, kupeleka watoto wetu shule nzuri, ndivyo itakavyotokea katika jina la Yesu Kristo. Anasema Mithali 18 mstari wa 20, anasema mtashiba matunda ya vinywa vyenu. Baba yetu na Mungu, tunaamini mwaka huu utatufanikisha vile ambavyo tumeazimia mwaka huu, tubatize kwa neema ya kustawi, neema ya kufanikiwa. Huu mwaka ni mzuri na kila mipango ya adui imebatilishwa katika jina la Yesu. Huu mwaka utahitimishwa kwa ushuhuda mwema. Asante kwa kuwa hivyo ndivyo itakavyokuwa. Hapo uliposema amina. Nataka nikutangazie toka tarehe ya leo ya kwanza. Nilimwambia Naomi wakati tunasherehekea mwaka jana Christmas pale kanisani, nikamwambia Naomi kabla Christmas mwaka tutakuwa tumezindua albamu yako. Haleluya. Naomi hakunielewa, lakini mwaka huu imekuwa ushuhuda. Wangapi mngetamani mwaka huu Mungu atendee jambo? Nikuhakikishie Mungu ni mwaminifu. Tembea katika neno, katika misingi, atakutendea katika jina la Yesu. Nisaidie kumgeukia jirani yako, mshike mkono, mwambie karibu, mtakie heri ya mwaka mpya na umketishe chini ukiwa na tabasamu kabisa. Na kama umekaa na mtu amenuna, unaruhusiwa kuhama ukahamia kiti kingine. Tuko na store ya viti ya kutosha pale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache, ninaitwa Mchungaji Baraka, ninachunga kanisa la Winners Chapel International linaloongozwa na Askofu Bishop David Oyedepo. Na kwa katiba ya kanisa letu, kanisa letu ni kanisa la misingi ya kusapoti huduma nyingine zote. Haleluya. Ni kanisa ambalo tupo tunaita Kingdom Mentality, yani sisi tupo katika kujenga ufalme wa Mungu. Haleluya. Ndio maana kila napoketi na wasanii waimbaji nikawaambia na kupatia support na kupatia support. Sasa baba ndo nafanya, ndio imetoka hiyo. Haleluya. Mimi napanda. Mimi napanda. Na nilikuwa ninawaambia waimbaji mwaka huu Januari hii namtengenezea msanii mmoja channel ya YouTube, mwezi wa pili msanii mwingine, mwezi wa tatu hivyo hivyo mpaka Disemba. Wangapi mko tayari? Haleluya. Tujiandae kwa dakika chache ambazo amenipatia MC Mbilu. Mwaka 22 ni mwaka mzuri. Na ninaomba kwa neema ambayo nimepewa ya kuwa baba mlezi wa waimbaji, chama cha waimbaji wa Injili, jiji letu la Tanga TAGOS, lakini pia nikiwa ni mchungaji ambaye Mungu amenipatia neema ya kulea nikiwa na umri mdogo. Ninaomba niongee mambo ambayo yatakuwa faida kwa wasanii, waimbaji na kwa kila mmoja wetu. Haleluya. Kuna miaka ambayo Mungu analeta kwa maisha yetu, na ikifika Disemba mtu anasema huu mwaka heri bora ya juzi, heri bora mwaka ule ulikuwa mzuri kuliko huu. Unayenisikiliza jioni ya leo, kama utazingatia ninachokueleza kuanzia leo, kila mwaka wako utakuwa bora zaidi ya jana katika jina la Yesu. Kila mwaka utakuacha umeweka akiba benki, utakuacha na mipango inayoendelea na utekelezaji. Kila mwaka haitakuwepo siku utasema heri mwaka juzi ulikuwa mzuri. Hilo neno halitatoka kinywani mwako tena katika jina la Yesu. Namna gani tutaweza kustawi na kufanikiwa mwaka huu? Ninaomba niongee na waimbaji wote wa mkoa wa Tanga, niombee na watu wote kutoka makanisa yote. Nashukuru Mungu nimepata hii neema, na ninashukuru Mungu mimi ni kijana mchungaji ambaye ninalelewa. Haleluya. Ni mchungaji ambaye nina baba zangu wa kiroho na mama zangu wa kiroho wanaonilea. Nikikueleza mama yangu mmoja ananiambia, "Pastor, sitaki nione mtoto wako na mke wako Facebook." Mwaka 2018 mpaka leo na huwezi kuona mke wangu.
Pale Facebook. Akaniambia huko ndiko ambapo shetani anatafuta kutupiga. Kuna mtu hapa tu mke wako akipata ujauzito Facebook, mambo hayaendi hivyo. Haleluya. Nisikilize mambo machache ambayo wasanii waimbaji mlioko hapa na watu wote yatakufanya huu mwaka uhitimishwe kwa ushuhuda mwema, uhitimishe kwa kicheko, uhitimishe mwaka pasipo stress. Haleluya. Kwa faida muda nikupatie mambo machache namna gani mwaka 22 utahitimishwa kama mwaka mzuri. Jambo la kwanza linaitwa ubora. Kiingereza kinaita excellence. Hebu sema ubora. Sema ubora. Sema ubora. Nashukuru Mungu kwa neema kupata kushiriki matamasha kama haya maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kuna wakati mnakuwa kwenye tamasha, mtu anakuja anawaambia mimi ni mwimbaji, ninaomba niimbe. Lakini ukimwangalia unasema tunaomba leo ratiba imebana, siku nyingine. Lakini ratiba ni kweli haijabana, ila vile alivyokaa hajabeba utukufu wote, hakuna ubora. Kuanzia muonekano, kuanzia ukimsikiliza na shughuli zake zote. Niache kuzungumza tu na waimbaji, nizungumze watu mbalimbali kwenye biashara zetu. Nimeposti video yangu moja kwenye channel yangu ya YouTube ya Pastor Baraka TV, nikimuonesha binti ambaye nilitimu naye darasa la form 4 ambaye anagenge anapika chakula pale Dar es Salaam. Ninaenda Dar karibu kila mwezi mara mbili mara tatu, hata Jumanne nitakuwa Dar es Salaam. Nikamwambia best yangu, ni kweli tumesoma pamoja, lakini kwa kutumia kitenge ulichojifungia kufutia sahani za wateja sitakula kwako. Ni kweli tumecheza pamoja shule, ni kweli mwalimu wa zamu alituadhibu tukiwa pamoja, lakini kwa namna unavyoendesha mambo siwezi kula hotelini kwako. Kwa nini? Hakuna ubora. Maduka mengi yanakwama, yanafungwa kwa sababu ya kukosa ubora. Huduma nyingi zinakufa. Waimbaji wengi wana saizi, tunashukuru Mungu kwamba kizazi cha waimbaji kinainuka. Nina marafiki zangu waimbaji ambao wanapiga karibu vyombo vyote. Anapiga hii inaitwa saxophone. Anapiga saxophone, anapiga gitaa, anapiga drums, anapiga keyboard. Ana uwezo wa kuoperate studio, anafahamu program zote za Cubase. Mnaojua studio mnaelewa. Ni mwimbaji. Amejiweka sawa. Lakini inapofika wakati wa kusimama kuhudumu madhabahuni, hawezi kuongoza praise and worship kwa dakika 10, lazima achungulie simu kama kuna update imeingia. Hawezi kubeba uwepo wa Mungu. Hiyo inamaanisha hakuna ubora. Nashukuru Mungu kanisani tumebarikiwa na vitendea kazi vyote. Nimeshafukuza vijana wawili kwa sababu ya kukosa ubora kwenye majukumu. Ninawaambia wacha tumwabudu Mungu pasipo drums. Wacha tumwabudu Mungu pasipo gitaa. Gitaa ipo nyingine mpya iko pale, haijatumika kabisa. Wacha tumwabudu Mungu kwa kupiga makofi, lakini tuzame katika uwepo. Kuliko mtu ambaye dakika moja anaangalia smartphone, dakika moja anagusa mkono mmoja na keyboard. Hatuwezi fanya hivyo. Neema ya kuwa bora mwaka huu katika biashara, katika ndoa, kila eneo la maisha yetu tuipokee katika jina la Yesu. Zaburi sura ya 8 na mstari wa 9. Biblia inasema, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi nilivyo, anasema jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Ukisoma King James Version Kiingereza chake kinasema how excellent. Hallelujah. Excellent maana yake ni ubora. Mungu wetu ni bora, ndio maana ukitafuta sehemu ya kumlaumu utajilaumu wewe mwenyewe. Biblia inasema sisi ambao tumeokoka tunapaswa tumfanane Kristo aliye mfano wetu, mwenye kuanzisha na kukamilisha imani yetu katika ubora. Kwenye biashara yako. Niliingia juzi kwenye duka la dada yangu mmoja kununua perfume. Ninamuuliza perfume, utapata perfume fulani? Hiyo ni kama haipo. Si kwamba haipo, yani zimejaa vumbi, yani kiasi kwamba mpaka hazisomeki. Umeelewa? Yani perfume kwenye duka zimefunikwa na vumbi mpaka hazisomeki. Anaingia asubuhi, anakaa kwenye kiti, anachati mpaka jioni, hawezi kupangusa bidhaa.
Na mwisho wa mwaka anasema, oh, duka langu ni kama nitashindwa kulipa kodi. Lazima ushinde kwa sababu hauna huduma nzuri. Sema mwaka huu nitakuwa bora. Na mimi nakuombea kuwa bora katika jina la Yesu. Jambo la pili, ninaona MC Mbilo ananiangalia, naomba niende faster kidogo. Jambo la pili ambalo limefanya watu wengi wamefanikiwa, wamestawi na wamekuwa na ushuhuda, inaitwa bidii. Hebu sema bidii. Bidii. Nilikuwa naambia rafiki yangu mmoja mzee ambaye watoto wamehitimu chuo kikuu alafu anaamka kuwapikia chai. Mungu atusaidie. Watoto wa nini sasa? Mtoto amezoea kila kitu kufanyiwa. Walegevu. Bidii. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Mithali sura ya 10 mstari wa 4 kinasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Ninatafsiri vitabu kila siku ya Mungu, nipo ninapeleka huduma shuleni, vyuoni, watu wa buhuri wako hapa, watu wa utumishi wako hapa. Kila wiki na program. Nimekuwa nikifanya vipindi, ninarusha kwa channel yangu ya Pastor Baraka TV. Nimekuwa nikifanya vipindi na Tanga TV, Kazuika yuko pale. Haleluya. Kila siku saa 12 niko maombi kanisani. Kila siku. Kila siku. Kila wiki ninayo ratiba ya kwenda kuhubiri injili mtaani, watu wamjue Kristo. Kwa sababu kabla hapo nilikuwa mwalimu wa sekondari nikiwa na mshahara wa serikali, na nilikuwa maskini kiasi kwamba siwezi kupeleka kilo ya nyama nyumbani mara mbili kwa mwezi. Mara mbili kwa mwezi nikiwa na mshahara wa kiwango cha degree, nilikuwa siwezi kupeleka kilo ya nyama mara mbili kwa mwezi nyumbani. Kwa ni kama vile nilikuwa maskini tu wa kutupa, mikopo kila sehemu, mpaka ninahama barabara. Na kanisani kwetu ni marufuku kukopa. Usikope kwa mchungaji wala kwa mshirika. Tueleze changamoto yako, tutakubariki. Unataka 100,000, tutakupatia 50,000, kapambane. Itaongezeka mkononi mwako katika jina la Yesu. Kwa kila siku nina nafasi ya kuhubiri injili, watu wamjue Kristo. Kila wiki na program. Kwa nini bidii? Mtu ambaye hana bidii hana program, hajui nini kinafuata. Kuna mtu ukimuuliza mwaka huu unapanga nini, anangojea tu. Ndio akisikia jamani kuna corona, jamani tuvae barakoa, ananunua tatu. Sisi wa Bwana tunajisanitize kwa damu ya Yesu. Sema amina. Nimegundua vijana wengi pamoja na degree zao na masters zao hawana thamani kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa bidii. Ni wavivu. Ni kweli na CPA. Mimi ni mtu ambaye nimeajiriwa St. Jude Arusha, ni shule kubwa, inamiliki mabasi zaidi ya 200. Pastor Sigifred anaelewa, ni shule kubwa. Nikiwa sina degree, sina certificate, sina diploma, nilikuwa nalipwa 980,000. Kaandika St. Jude, andika Baraka Vedasto, utaniona pale. Nimefanya interview na wenye masters na PhD, nikafaulu interview kuliko wao. Kuingia tu getini nikakuta uchafu makopo, nikaokota. Watoto wanagombana, nikasuluhisha. Kumbe kuna kamera za shule zinaniangalia. Haleluya. Nimekuta mama anatoa gari, nimemshinda sehemu, amelasa kwenye korongo, gari na four wheel. Na mama unakwama na gari na four wheel, nipe nikusaidie. Nikatoa, kumbe anafanyiwa interview. Wakati wengine wanaitwa, mimi nishakamilisha interview. Nikiwa mwaka wa pili chuo kikuu ninalipwa 980,000. Kuna watu hapa wanangojea wafanyiwe kila kitu kwa sababu ya uvivu. Mwaka huu nakwambia unayenisikiliza, epuka uvivu katika jina la Yesu. Kuwa na bidii katika biashara yako, katika kazi zako, katika mradi wako. Kuwa na bidii na utashangaa hautapatikana ofisi ya mkopo tena. Hautazungusha barua kwa mwenyekiti wa mtaa, ofisi za mikopo, naomba mnidhamini. Mungu wa mbinguni anajitosheleza kukudhamini. Alishakufa msalabani kwa ajili yako. Niko Tanga kwa mwaka mmoja, nimekuja na begi langu tu. Nina nyumba Raskazoni, na nyumba Msambweni, na nyumba Kange, nawekewa mafuta. Kanisani kuna kila kitu. Kwa nini watu wakinipima navyochakalika wanasema huyu ndiye mtu wa kusapoti? Kuna watu hawawezi kusapoti kwa sababu anaona Support ni kama anaharibu rasilimali zake, anaamua kupotezea. Ukichakalika ukamaanisha Mungu atainua watu wa kusapoti, na ninaona wanakuja kwako katika jina la Yesu. Jambo la tatu la kuhitimisha, kuna kitu kinaitwa nidhamu. Hapo uliposema nidhamu, niko na vijana pale kanisani ambao ukimbariki 50,000 Jumapili hawezi kulipa zaka, na umembariki leo, bwana mtumishi umepiga keyboard hii mwezi mzima, hii 50,000 ukanywa soda. Jumapili wakati wa sadaka anajifanya yuko busy, yuko rohoni, hawezi kulipa hata zaka. Kwa nini? Hakuna nidhamu ya matumizi ya pesa. Kwenye waleti yangu nimetenga waleti yangu mara tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kuweka zaka, na naanza kuweka zaka kuanzia Jumatatu. Kanisani kwangu mimi wasihesabu sadaka, sigusi kabisa sadaka, na unajua zaka yangu ni ya kwanza, singojei wengine. Sehemu hii ni ya kuweka zaka, sehemu ya pili ni ya kuweka matumizi yangu, alafu sehemu ya mwisho, kwa sababu mke wangu anakuaga na safari, huwa ninaweka pesa ya dharura kwamba switi atakinipigia bebi, nirushie hela ya kula mishikaki njiani, ninamrushia fasta. Haleluya! Ili ndoa iweze kuendelea na amani jamani. Nidhamu, nidhamu. Kukosa mpangilio ni kukosa nidhamu. Kuna waimbaji hawawezi kualikwa popote kwa sababu hakuna nidhamu. Kuna mpaka waimbaji wameona wameanza kualikwa kwenye TV, hawaheshimu hata watumishi wao. Yaani akiona amealikwa kwa mfano amekuja mkurugenzi au mkuu wa mkoa au mheshimiwa Kassim Majaliwa akaitwa pale kutumbuiza, akitoka hapo anaona amekuwa juu ya mchungaji wake. Nisikilize, nimekuwa kijijini Kagera, Bukoba vijijini, kijiji kinaitwa Izimbya, nikiwa na mchungaji wangu ambaye hakuhitimu darasa la 7, nikiwa na mshahara, nikiwa na biashara yangu, namiliki supermarket, namiliki barber shop, nina taxi yangu na bodaboda, mke wangu anamiliki biashara zake, anafanya kazi serikalini, nikiwa na mchungaji ambaye karibu ninamzidi karibu kila kitu, na napiga goti namwambia, baba, leo unanipangia jukumu gani? Pamoja darasa la 7. Sometimes ananiambia vitu ambavyo nasema ndio baba, ndio baba. Kesho tutaenda kuvuna mahindi shambani kwa mchungaji, ndio baba. Na ninakuwa wa kwanza kwa sababu najua mimi ni mtumishi wa serikali, nitaenda kazini, naamka saa 11 naanzia shambani, naleta ndoo yangu naifikisha, ndio ninaenda. Kuna mtu akibarikiwa tu kidogo anakuwa busy. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kukosa nidhamu, kushindwa kutambua upako ambao umekufikisha hapo ni kujifungia baraka ambazo zinafuata. Mungu atusaidie neema ya nidhamu kwa mwaka huu ili tusijifungie baraka zetu katika jina la Yesu. Kitabu cha Mithali sura 29 na mstari wa 18, Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kujizuia maana yake ni nidhamu, kwamba hii pesa sitakula, hii ni fungu la 10. Kwangu tuna kanuni moja, hatukopi duka lolote. Hata kama hakuna sukari siku hiyo, wacha tunywe chai ambayo haina sukari. Mungu akipenda tunywe chai yenye sukari ataleta. Tukipokea mgeni siku hiyo hatuna mayai ya kumkaangia, tunamwambia mtumishi tunakukaribisha, karibu. Lakini tumeweka kanuni ya kwamba hatukopi duka lolote, na watoto wamenielewa. Nilishawaambia wako hapo wanangu kwamba Mungu akipenda sisi tuishi vile anavyotaka atafanya, na kama hajafanya tutaingia rohoni, tutaamini Mungu atafanya. Hatukopi duka lolote. Kwa nini? Nidhamu. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Mtu ameokoka, kama leo singekuwa tamasha, angekuwa sehemu ambayo haimtukuzi Bwana. Mwana wangu nisikilize, mwaka huu hakikisha una nidhamu. Pangia unaenda wapi, pangia marafiki zako. Nimekuwa mkuu wa shule, nimekuwa nikifanya kazi za serikali, nimekuwa nikisimamia uchaguzi na majukumu mengine nyeti ya kiserikali. Nilipoamua kuwa mchungaji, tena nakuwa mchungaji wakati ambapo shuleni kwangu wameleta pesa za kutosha kwenye akaunti, nikakabidhi shule, nikaacha. Nilipotoka hapo nikagundua hawa watu hawanisapoti kwenye uchungaji wangu, nikawa block kuanzia Facebook, Kuanzia namba zote futa. Kwa sababu nilipoacha tunasema nakuwa mchungaji, anaweza kuniambia, "Hey, umeweuka wewe. Unaacha mshahara wa serikali, umeweuka." Nikagundua hawa watu hawatanifikisha nakoelekea. Bro, bro, bro. Futa kabisa namba zao. Unatembea namba za simu za kukatisha tamaa kwamba huu mwaka unavyouona, yani unakuwa na marafiki ambao hawaongezi faida kwenye maisha yako. Wa nini? Wa nini? Hata watumishi wa Mungu ambao maneno yao ya kulalamika na wablock. Mwaka huu hakikisha una seti, unatembea na nani, unafanya nini, mpangilio wako, ratiba yako. Hiyo ndiyo nidhamu, na nakuombea utakapokuwa na nidhamu ya kiwango hicho, Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Natamani katika mwezi huu tunapoanza, hakikisha umepangilia eneo lako la ndoa, la biashara, la familia, la kitaaluma, namna ya kuongezeka. Mwaka huu napanga kulima ekari 50 za miogo. Mdogo wangu anamiliki kampuni na kiwanda, anasema mwaka huu anataka alime ekari 200 za muogo. Of course sisi tuna soko, tunalima tayari, tuna watu wa kuwauzia. Lazima uwe na mpango wa kuongezeka kiuchumi. Hakuna kitu ninachukia kama kupungukiwa na kuishiwa, kwa sababu kunafanya wokovu wetu hauna thamani. Mungu atusaidie. Pangilia kuhusu uchumi wako, kipato chako, anzisha biashara. Wakati nimeacha mshahara wa serikali, sijawa mchungaji, ndo ninajiandaa. Nilipoona mama watoto anielewi, nikafungua kibanda cha kuuza vyakula pale nyumbani na kuleta mahitaji. Mtaji wa 150,000, lakini kiliniondolea stress kabisa. Kuna mtu nangojea milioni 10 ndio ufungue biashara, unachelewa. Anza hivyo hivyo. Usione aibu kufanya kibiashara kidogo. Usione aibu, usione aibu, usione aibu. Nilikuwa kijijini ambako hili ni kanisa langu la tatu ninapanda Tanga. Nilikuanzia huduma kama ningeona aibu kwa sababu nilikuwa nahubiria wanafunzi na watoto. Mpaka mama mzazi ananiita ananiambia, mwanangu, wewe umefikia hapa mwanangu, umekuwa kichaa. Nikamwambia mama, ndio ninaanza. Na unajua wewe mtoto kwa mama haugui. Yaani mama ni mama wakati wote. Nisikilize, mwaka huu umepanga kufungua biashara, kununua kiwanja, kujenga na kuombea neema kufanikisha hilo katika jina la Yesu. Ahadi kwa waimbaji wote wa Injili ambao ninawashukuru kwa kunipatia nafasi ya kuwa mlezi wenu. Ni nafasi ambayo mimi sistahili, ni neema ya Mungu ya kuwa mlezi wenu, na nimekubali kuwa hivyo kwa sababu niko Tanga kwa kipindi ambacho Mungu amenikubalia kuwepo. Naomba niwaahidi haya yafuatayo. Jambo la kwanza, nilishawaambia kwamba nitawapatia support na nimekuwa nikiwapatia support na wote mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa sana. Wakwenda studio tawapeleka studio, wa kufanya mazoezi tawapatia nafasi ya kufanya mazoezi, na kila ambacho Mungu amenipatia tawapatia. Haleluya. Juzi kuna mtu amenibariki 200,000. Yaani sikuelewa iliishia wapi, yote imeishia kwenye kuandaa hili tamasha. Hili tamasha sio langu. Hili ni tamasha la TAGOS. Haleluya. Kwa nataka niwaahidi waimbaji, chochote ambacho Mungu ataweka ndani yangu tawabariki na nitaona mkisonga mbele katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili ni sehemu ya kufanyia mazoezi. Tanga tumebarikiwa kuwa na bendi za uimbaji nyingi sana. Niko ninapambana kupata pesa ya kutafuta eneo hapa mjini, tufunge vyombo vyote, drums, keyboard, magitaa na tufunge studio complete. Tunapungukiwa vitu vichache na mimi Mungu analeta muda si mrefu studio complete. Mtu akiingia pale ni bendi, ni mwimbaji, anatengenezewa biti, hata anaweza akatengeneza wimbo akaanzia hapo kwenda mbele. Naamini miezi hii ya mwanzoni tutalikamilisha hilo katika jina la Yesu. Sema amina. Lakini kwa makanisa yote tulishatangaza kwenye mkutano wa kule Donge na wapi Magomeni na maeneo mengine tulishatangaza. Tunatoa fursa ya watu kuja kujifunza kutumia vyombo vya muziki free, na ninaamini Mungu kuagiza vyombo vingine kwa kadri ambavyo tutasajili wanafunzi wengi. Njoo mjifunze kupiga kinanda. Ni kijana kanisani kwako kuna kinanda na umekaa tu na umeridhika. Na umeridhika. Nikiwa chuo kikuu siku moja lecturer wangu akapata changamoto, profesa wangu, na kwa sababu nilikuwa ni kijana mtanashati, navaa vizuri, nafunga tai, niko sawa, naweza kuvaa nyeupe kuanzia mguu mpaka isipokuwa nywele tu.
Wakaniambia, Baraka, hebu kamata ufunguo wa gari nisaidie nipelekee gari langu garage. Na sijui kuendesha gari. Mama maombi, nilizalilika. Nilianza kunena kwa lugha ghafla. Niliumia. Kesho yake niliomba ruhusa kwenda kusoma udereva Arusha Driving School. Ni kijana kanisani kwako kuna kinanda, hakuna wa kupiga na umeridhika. Mungu atusaidie. Nashukuru Mungu sijawahi kuridhika. Wacha niwape siri. Jimboni kwetu kuna wakati nilikuwa na mbunge mjinga mjinga hivi. Nikamwambia nitagombea ubunge ukiendelea kufanya hivi. Nitagombea ubunge ukiendelea kufanya nini? Kufanya hivi. Na kama kusingetokea mpendo, nilikuwa tayari nina connection ya watu wa kunisupport. Nisikilize vijana ambao mko makanisani, mnapenda kuwa mabosi. Napenda kuwa mabosi, kupongezwa. Maisha yaendi hivyo. Haleluya. Tafuta tu kuwajibika. Tafuta kuwa solution kwa changamoto iliyoko pale kanisani. Kuna keyboard hakuna mtu wa kupiga, geuka kupiga keyboard. Jifunze. Nimetoa darasa bure, tunalipa mwalimu na kila kitu, na hakuna gharama hata shilingi moja. Labda ukiamua we mwenyewe kuchangia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni free. Ni program ya muda mfupi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kutoka maeneo yote, njoo muitumie hiyo fursa. Na vyombo vingine vya muziki, magitaa, drums na kadhalika, karibuni mpate kujifunza. Nashukuru Mungu kuna wazee ambao wameamua kunisupport, wamesema Pastor, ukipata wanafunzi wengi tujulishe, tutumie vyombo vingine. Kwa nangojea wanafunzi mje ili nipige simu walete vyombo. Haleluya. Msipokuja vyombo haviji. Na washirika wetu wanajua kanisani kwetu hakunaga mchango. Kitu kinaitwa mchango kanisani kwetu marufuku. Tunawaambia kwamba kuna mahitaji, tunahitaji drums, tunahitaji hiki, ukiguswa fanya, na tunaishia tu hapo. Mwaka huu tumepokea keyboard kutoka South Africa, tumepokea drums kutoka Ujerumani na vitendea kazi vingine, drum nyingine ya umeme na vingine. Watu waliotoa wengine siwajui. Mimi ni mtu ambaye ninaamini nikiwa na maono Mungu atayafanya atimie. Nisijue mwaka huu nawazia nini. Habari njema ni kwamba Mungu atakutimizia katika jina la Yesu. Ninaomba mama mchungaji uliyeko hapa, tuwaite waimbaji wote kwa kuhitimisha, tuweze kuwaombea na kuwabariki waimbaji ambao mmekuja kuhudumu siku ya leo. Karibuni hapa mbele. Karibuni hapa mbele kwa dakika moja, tuwaombee, tuwabariki. Nataka nione mwaka huu mkishuti video, nataka nione mwaka huu tukizindua album nyingine, nataka nione mwaka huu bendi kutoka Tanga ikienda kuhudumu Dodoma, mkutano wa Injili. Inawezekana. Nataka nione wasanii wa gospel Tanga mkikata visa kwenda kuhudumu mikutano ya Injili nje ya nchi. Njoni hapa mbele waimbaji wote, mama mchungaji, karibu hapa mbele, tuwaombee. Tuwaombee. Watumishi wa Mungu mlioketi huko nyuma na wageni wote, naomba